Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Kama alivyotangulia hapa kuzungumza Sheikh Hashim, Qur'an kama ambavyo tulivyosikiliza kwa msomaji wetu, Qur'ani ni kitu ambacho kwamba hakichoshi kwa wingi wa kuisoma. Qur'ani haichoshi. Vitu vingine waangalie, lau kama ingekuwa gazeti hata la jana tu la Mzalendo, mtu leo akakupa ile gazeti utasema hili limepitwa na wakati, ili kwa sababu habari hizi za jana hizi tulisoma. Lakini Qur'ani kila siku inakuwa ni mpya. Kila anapopanda mtu na kuisoma Qur'ani inaonekana kana kwamba hujaisikia kabisa, kwa ile raha yake na namna ya maelezo yake ilivyo, mipangilio yake ilivyo, yale maelezo ambayo kwamba yanatamkwa na msomaji yanakufurahisha, kila msikilizaji yanamfurahisha. Kwa hiyo kama alivyozungumza hapa Sheikh Hashim, tumwangalie mtume wetu Muhammad, yeye ndiye aliyeteremshiwa hii Qur'an, lakini pamoja na kuteremshiwa, na hakuna mwenye sauti nzuri kama Mtume Muhammad. Wakusanyike watu wote, hata unaosikia wewe wasomaji wazuri hao kina Ibn Mas'udi, tunaambiwa kina wasomaji wote mnaojua nyinyi katika ulimwengu walikuwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sauti yake ilikuwa ni ina ladha zaidi na ni nzuri zaidi, kwa sababu kila kitu cha mtume ni kizuri tu, lakini alikuwa anapendelea pia isomwe Qur'ani mbele yake na yeye aisikilize, kama hadithi ambayo tumesikia sasa hivi hapa. Anamwamrisha sahaba amsomee Qur'ani, na ile sahaba anasema, vipi nitakusomeaje na ile hali ya kuwa Qur'ani yenyewe imeshuka kwako? Anasema, mimi napenda sana nikisikiliza Qur'ani ikisomwa na mwenzangu, mimi naona raha. Vile vile hata walimu wa madarasa, hata ustadhi wangu huyu msomaji wa Qur'ani, wale vijana ambao wanaofundisha Qur'ani wakisoma mbele yake anaona raha sana, wasome wao kuliko yeye. Ndivyo Qur'ani ilivyo. Qur'ani ina muujiza mkubwa sana, haipitwi na wakati, haiambiwi kwamba aya hii sasa imechoka. Hakuna, kila siku ni mpya. Na ukitaka kuisoma Qur'an kwa jambo lolote unalolikusudia, intatluha khifatan min harri nari ladha atfaat harra ladha min wirdihi shabimi. Hata ukisoma kwa kutaka kwamba izime moto huo mkali, ukitaka wewe kuuzima moto wa ladha, utauzima kutokana na maji yake yaliyo baridi sana, nayo ni Qur'an. Maana yake hutaingizwa katika huo moto wewe. Kama ni msomaji wa Qur'an, Qur'an imekukaa katika mwili wako vizuri, wewe msikilizaji, Qur'an na kuingia vizuri, unaopataje moto wa ladha ambao unaunguza kila kitu huo? Wewe utaungua vipi na ile hali ya kuwa Qur'an iko katika mwili wako na mapenzi ya Qur'an yako katika moyo wako vipi? Kwa hiyo kuisikiliza Qur'ani ni kitu muhimu sana. Msomaji anayesoma pale, kwa kila harfu moja anayetamka analipwa thawabu 10. Sasa ukisema tu alhamdu, ila akisema bismillahir rahmanir rahim, alhamdu wacha lillahi rabbil alamin mpaka mwisho peke yake, ile bismillahir rahmanir rahim harfu 19, na ukisema alhamdu tu harfu zake 5. Sasa ukipiga 5 mara 10 ni 50. Ile 19 mara 5 piga hesabu mwenyewe. Je, nikasoma harfu ngapi? Thawabu ngapi alizozizoa? Hata kama mngelimpa milioni 10 hapa za pesa, zisingelikuwa haziwezi zikafikia thamani alichokuwa akitamka hapa. Lakini vile vile hata wasikilizaji, Mwenyezi Mungu amekujalieni kuisikiliza Qur'ani, mkakaa kwa ajili ya kuisikiliza tu Qur'ani, Mwenyezi Mungu amekulipeni kama alivyomlipa huyu msomaji wetu. Na tena kwa hivyo tena mmekaa tena msikitini kwenye nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hali ya kuwa nyinyi mmenuia katika kuingia kwenu msikitini kwamba nanuia mimi kukaa itikafu msikitini, unalipwa kana kwamba wewe unaendelea na sala, na kinachotusubirisha sisi hapa ni hiyo hiyo sala, na huku tukisikiliza Qur'ani, tukisikiliza maneno mazuri, basi Mwenyezi Mungu atatulipa insha Allahu Taala, hapana wasiwasi. Sasa na tena kuna na jambo ambalo kwamba pia liko mbele yetu sisi hivi sasa hapa tulipo, tunazo taarifa pia za shughuli ambazo ziko mbele yetu. Dodoma kwa Sheikh Omar Salum Itara, ndugu yetu, muridi mwenzetu, jamaa yetu, na ile tumejaalia katika mkoa wetu huu kwa pale mjini pale ni hadhara ya kitarika hasa, sababu inasimamisha dhikri na kila kitu, na alhamdulillah, na viongozi ni sisi ambao ndio tunaisimamia shughuli ile katika kuimarisha. Basi insha Allahu taala tutakuwa Dodoma pale Chang'ombe kwa Sheikh Omar Ibn Salum wa Itara, Mwenyezi Mungu akijaalia shime juu yetu kila mmoja katika sisi, kwa wale vijana wakubwa wakubwa ambao wanaweza kusafiri safari kama ile kwenda kumsherehekea Mtume, basi tufanze jitihada kule. Tutakutana na wageni wengi kutoka sehemu mbalimbali, kutoka Dar es Salaam. Sisi tutakapofika pale insha Allahu taala tutakutana na mabwana kutoka Dar es Salaam, wakubwa zetu ambao wao ndio viongozi wetu wa juu. Basi tunakabidhi madaraka yote kwao kuendesha ile shughuli yetu. Sisi tunakuwa pale nyuma yao kwa ajili ya kusikiliza mwongozo wao, lakini ni shughuli ambayo kwamba ni yetu na tumekuwa tukiendesha kila mwaka. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama. Vijana wetu wako mitaani sasa hivi kuweza kufanza matangazo, mialiko mbalimbali kwa ajili ya kulihamasisha jambo lile la kwenda kumsifu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna kigeni kinachoweza kuelezwa pale katika hadhara, ni kuelezwa tu kwamba mtume alizaliwa Maka, amekulia Maka, lakini Mwenyezi Mungu alimjalia akahamia Madina, akaishi Madina, akaitangaza Madina, akaitangaza dini yetu Uislamu pale Madina, na akaondokea Madina kwa safari ya akhera, amezikwa Madina. Hakuna jipya hata mmoja la kusema labda ili kwa kama zilivyo lugha za kisasa hivi usema kwamba haikuwa zama za Bwana Mtume mambo haya. Zama gani? Si kazaliwa, si ndio zama zake kuzaliwa? Na nyinyi si mnaeleza kuzaliwa kwake, kuishi kwake, kutembea kwake, mambo yake yote ndio mnaeleza pale. Hakuna jipya, ni yale yale ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Milango yote ukisimama pale, kila unachokisikiliza utasikia kana sallallahu alaihi wasallam shadid alhaya watawadhi, yakhsif na'lahu wa yalqau thawbahu wa yahlubu shatahu wa yasiru fi khidmati ahlihi bisiratin sariya marbu'a alqama abyad al-lawn musharraban aw mushraban bi'umra wasi'a al-aynayn ak'aluhuma ahdab al-ashfar qad zajaja hajiba mufallaj al-asnan. Yani yanaelezwa yale yale. Alikuwa mtume ni mwingi wa haya, nani atakataa? Shadid al-haya wa tawadhi, alikuwa ni mwenye tawadhi sana, nani hajui hilo? Yakhsif na'lahu, mtume mwenyewe alikuwa anajishonea hata viatu vyake. Wayasiru fi khidmati ahli bisiratin saria, alikuwa anakwenda na wale watu wake, hata wale watu ambao kwamba ni wakati ule ni kama watu watumishi tumishi, alikuwa anakwenda nao kwa mwendo mzuri kabisa, kusikia anamkemea hata mtu mmoja katika wale. Marbuha alqama, yani ni wakati na kati kimo chake mtume, ndio mambo yanayoelezwa pale. Akiwa katika warefu anawapita kidogo, akiwa katika wafupi anawazidi kidogo. Marbuha alqama abyad al-lain, laun, rangi yake ni nyeupe tena, musharrabun au naam, musharaban bi umra, imenyeshelezwa na wekundu. Ukimwangalia ni mweupe lakini na mili katika wekundu. Wasa al-ainain Macho yake Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekunjuka uzuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam wasala ainain akaluhuma, yametiwa wanja kama kana kwamba ametiwa wanja, ndivyo alivyoumbwa. Alikuwa ni mzuri Mtume kuliko huwezi kumfananisha na kiumbe yoyote. Mtume ndio inaelezwa pale. Kwa hiyo jamani, msije mkasikia sikia kwamba haya bwana zama za bwana Mtume, zama salizaliwa ndio ikawa zama. Sasa sisi tunaeleza kuzaliwa kwake, kukua kwake, kuishi kwake, hata kula kwake, hata kucheka kwake. Alikuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akicheka, kucheka kwake ni tabassum, mutabassimun an bariqi mutafalliju fi ainihi hawarun wa fiha shukla kasayfi adha bidimai dharaju. Ndio mambo yanayoelezwa namna ile. Alikuwa hacheki mpaka mtu pale akasikia kwa kwa, anacheka kwa kufungua midomo yake, na akifungua ile midomo kucheka namna hii zinatoka nuru, kharaja nur, zinatoka nuru min baini thanayahu lu'lu'ia, katika mianya ya meno yake ambayo imekaa kama vile lulu. Lulu tunaifahamu ina ng'ara ng'ara, lulu ni kitu chenye thamani kubwa. Basi meno ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikaa namna ile, yali Mungu alivyompamba mtume wetu Muhammad, ndio inaelezwa katika hadhara kama zile. Ukaona watu wanakusanyika makundi kwa makundi, kila utakaloliona, kila utakaloligusa katika milango yote, iwe ya Barzanji, iwe ya Dabia, iwe ya Manawi, iwe Simtudurar, iwe ni habari za sifa zake Bwana Mtume Muhammad, uzuri wake Bwana Mtume Muhammad, kutembea kwake Bwana Mtume Muhammad, namna alivyoishi mtume wetu Muhammad. Yuhibbu alfuqara walmasakin, akiwapenda sana mafaqi, watu wasio na kitu na maskini wale, alikuwa anawapenda sana. Tena Mtume sallallahu alaihi wasallam jilisu maa, akikaa pamoja nao. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anakaa na watu wote kama wale, alikuwa habagui watu, alikuwa anawapenda vitoto vidogo, akivigusa hata kichwa namna hii inajulikana kwamba hapa mtume amepitia na huyu mtoto kaguswa na mtume. Hakuwa anajifanya kujibagua bagua hivi kama kwa daraja yake namna ilivyokuwa kubwa, alafu ndio watu hata wale ambao ni duni kabisa, unaona wewe duni, basi kwa mtume akifika na mtume sallallahu alaihi wasallam akimpokea vizuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye aliwahi hata kusafiri mwendo ambao kwamba hakuna yeyote atakayeweza kusafiri mwendo huu, hata huyo aliyekuja kumchukua malaika Jibrilu alayhi salam. Kuna ile safari aliyomfanyia Mwenyezi Mungu aliyomuita mtume wake Muhammad kwenda kumpa swala hii tuliyoswali hapa, hizi swala hizi kwenda kumkabidhi kule, alikwenda naye mpaka akapita mbingu saba zote, na alipofika mahala Jibrilu alishindwa kuendelea. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilibidi amuulize Jibrilu, kwa nini unaniacha mimi, alafu mimi nitakwenda wapi? Akamwambia, mimi hapa ndio mwisho wangu, nenda wewe peke yako, wewe ndio unazipamba nuru hizo, mimi siwezi kuingia huko. Akaenda mtume peke yake. Alikuwa Jibrilu alisimama pale anazingazinga tu pale, tawagafa maruuba min alkhawfi murada walam yasatu yakhtu mahiban taraduda walamma raa ma la yatiqu wa shahada mala qalbuhu wanada Muhammada ru'ban wanada Muhammad, nenda ya Rasulullah, fadani qad daaka alimu, amekuita Mwenyezi Mungu, mimi naogopa. Jibrilu anasema inni akhafu nura, naogopa nuru, nitaunguzwa mimi na hizo nuru. Fasirifihi tashrifa likaima tuzinau, nenda utakwenda kuzipamba zile nuru. Mtume alikwenda peke yake. Sasa ndio haya maulidi tunaye kusanyika ni kwa ajili ya kwenda kusoma na kusikiliza mambo mazuri mazuri ambayo kwamba yanaelezwa ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama, ifike siku hiyo insha Allahu taala, tujumuike kwa pamoja tuweze kusoma hadhara yetu kwa amani na salama, na tukitoka pale siku ya pili ya tatu tutakuwa tuko Soya vile vile kuendelea na hadhara za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam insha Allahu taala. Mwenyezi Mungu ajalie kheri na salama. Mwenyezi Mungu atuweke katika, atupe uzima wa kutosha, ifike siku ile tukajumuike kwa pamoja, na Mwenyezi Mungu inshallah atatulipa kwa yote. Kwa haya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.